Ahlan wa sahlan wa marhaba. Karibu mtazamaji wa Data Sports TV. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Data Sports no bla bla. Nipo hapa kuondoa bla bla zote ambazo wewe unajiuliza kuhusiana na kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ametambulishwa hapo jana. Amekuja na jopo lake lote, kwa maana benchi lote la ufundi. Mimi nataka nimuelezee kocha huyu, lakini pia kuwaelezea wale wengine ambao wametambulishwa, nikimaanisha kocha magolikipa, kocha msaidizi pamoja na kocha wa fitness. Nitakupa data zao hawa wote, lakini tunapewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou, China kuja nchini Tanzania. Ili kuagiza mizigo, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Sasa twende sambamba kumjua kocha huyu ameanza wapi soka mpaka hivi sasa anatambulishwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1981 huko Cape Town, mashariki ya South Africa, alizaliwa kocha huyu ambaye anajulikana kwa jina la Fadlu Davids. Kwa sasa ana umri wa miaka 41. Soka lake kama mchezaji alianza mwaka 2007 na kustaafu mwaka 2012. Akiwa mchezaji alipita kwenye timu mbalimbali. Miongoni mwa timu hizo ni Vasco da Gama, Avendre Atletico, Silver Stars, Maritzburg United, Mining Rangers na Santos Cape Town. Hizo ndizo timu ambazo amewahi kucheza kocha huyu akiwa kama mchezaji. Kwenye karia yake kama mchezaji alikuwa akicheza namba 9 na alifanikiwa kuchukua kiatu cha ufungaji bora mara mbili katika ligi ya South Africa. Karia yake kama kocha alitumia miaka kadhaa ili kuitafuta leseni ambayo kwa hivi sasa anaimiliki, UEFA Pro, leseni ambayo inamfanya yeye kuweza kufundisha timu yoyote nchini. Kwenye karia yake ya ukocha kwa sasa anamiliki leseni kubwa sana ya UEFA ambayo yeye inamfanya kufundisha timu yoyote ile katika bara la Afrika. Hivyo basi Simba wamempata kocha ambaye ana uwezo wa kukaa katika benchi la ufundi katika mechi zote za CAF Champions League, CAF Confederation Cup, AFL na michuano yoyote ambayo itaanzishwa hapa katika bara la Afrika. Sasa mfumo ambao yeye anautumia ni 4231, lakini katika karia yake ya soka alianza kama kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Ernst Middendorp. Huyu ni kocha ambaye aliwahi kupita Singida Fountain Gate. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwatengeneza na wakafanya vizuri sana huko South Africa ni pamoja na Siphesihle Ndlovu, Bandile Shandu, Malondi Dlamini. Hawa ni wachezaji ambao aliwasuka vilivyo na hivi sasa wanafanya vizuri sana huko ambapo wapo hivi sasa. Sasa twende moja kwa moja kumjua kiundani zaidi ama kujua karia yake kama kocha alipoanza mpaka hivi sasa kutambulishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mwaka 2015 alijiunga na klabu ya Chippa United ya huko South Africa, lakini alidumu hapo kwa miezi 6 tu na baadaye kujiunga na klabu ya Maritzburg ya huko huko nchini South Africa chini ya kocha Ernst Middendorp. Na msimu ulivyomalizika, Ernest alifukuzwa katika klabu hiyo na Fadlu akawa kama caretaker msimu huo wa mwaka 2016. Ilipofika msimu wa mwaka 2017 aliletwa Rulani Mokwena, huyu huyu ambaye amefukuzwa katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Yeye alikuwa kocha mkuu na Fadlu akawa kocha msaidizi katika msimu huu wa mwaka 2017. Lakini Mokwena naye akaja kufukuzwa na Fadlu akarudi kama caretaker msimu wa mwaka 2017 2018. Na baadaye ilipofika mwaka 2019 Januari 15 alijiunga na klabu ya Orlando Pirates ya huko huko nchini South Africa, lakini aliendelea kuwa kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Joseph Zinnbauer ambaye huyu alidumu naye hapo mpaka msimu wa mwaka 2021 Agasti 17. Kocha mkuu akapewa yeye baada ya Joseph kuondoka. Kwa msimu wa mwaka 2021 ndio rasmi akawa kocha mkuu wa Orlando Pirates katika karia yake ya soka. Ilipofika msimu wa mwaka 2022 2023 alijiunga na klabu ya Loco Moscow ya huko nchini South Africa. Alikuwa kocha msaidizi chini ya Joseph Zinnbauer, huyu ambaye alitimuliwa akiwa Orlando Pirates. Hivyo baada ya Joseph kufukuzwa Orlando Pirates, Akajiunga na Loco Moscow, akamchukua kama kocha wake msaidizi baada ya kuona alikuwa akifanya vizuri sana wakati yupo naye. Novemba 14, 2022 alirudi katika klabu yake ya Maritzburg. Hii ndio klabu ambayo alicheza kama mchezaji na kuifundisha kama kocha. Januari 15, 2019 alijiunga na klabu ya Orlando Pirates ya nchini South Africa akiwa kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Joseph Zinnbauer. Agasti 17, 2021 alikuwa kocha mkuu baada ya Joseph kutimuliwa katika klabu ya Orlando Pirates. Alidumu hapo kwa msimu mmoja tu, na baadaye msimu wa mwaka 2022 2023 alienda kujiunga na klabu ya Loco Moscow. Huko alijiunga kama kocha msaidizi chini ya Joseph ambaye alifanya naye kazi wakiwa Orlando Pirates. Msimu wa mwaka 2022 alirudi tena katika klabu ya Maritzburg huko South Africa kama kocha mkuu, na baadaye msimu uliomalizika alijiunga na klabu ya Raja Casablanca akiwa kocha msaidizi chini ya Joseph ambaye aliwahi kufanya naye kazi Orlando Pirates pamoja na Loco Moscow. Akiwa hapo Raja Casablanca alifanikiwa kuchukua ubingwa wa Botola League, yani ligi kuu ya nchini Morocco, lakini pia alichukua kombe la Throne ambayo haya ndo makombe mawili aliyoyachukua, na alimaliza msimu pasipo kufungwa, yani unbeaten. Huyo ndio kocha Fadlu Davids ambaye ndio kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hiyo ndio karia yake ya soka. Muda mwingi sana amekuwa kama kocha msaidizi, lakini miongoni mwa timu ambazo amekuwa kocha mkuu ni pamoja na Maritzburg United, Orlando Pirates ndizo timu ambazo aliaminiwa kama kocha mkuu, lakini timu zingine amepita kama kocha msaidizi. Sasa twende kumtazama kocha msaidizi wake ambaye yeye ataenda kufanya naye kazi akiwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa twende tukamtazame kocha msaidizi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids, naye si mwingine ni Daliani Weekend. Huyu ni mzaliwa wa huko South Africa, amezaliwa Agosti 6 mwaka 1994. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 24. Anamiliki leseni ya UEFA B. Kwenye karia yake ya soka moja kwa moja ameanza kama kocha mkuu wa klabu ya Amazulu Youth, yani Amazulu ya vijana, Februari 1 mwaka 2016. Lakini Julai 2017 Amazulu walimpandisha na kuwa chief analyst wa klabu hiyo. Na ilipofika Julai 1 2018 Orlando Pirates walimchukua kama kocha msaidizi chini ya Fadlu Davids, Rulani Mokwena pamoja na Joseph. Hawa wote wamefanya nao kazi. Kwa hivi sasa Fadlu ndiyo yupo naye katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo ni kocha ambaye anamjua vizuri sana, walikuwa wote huko Orlando Pirates. Lakini Novemba 1, 2002 alienda katika klabu ya Maritzburg chini ya kocha Fadlu. Kwa hiyo Fadlu amewahi kufanya naye kazi wakiwa katika klabu ya Maritzburg United ya huko nchini South Africa. Julai 7, 2023 alijiunga katika klabu ya Raja Casablanca chini ya kocha Joseph pamoja na Fadlu Davids. Kwa hiyo unaona kabisa huu ni kocha ambaye wamefanya wote kazi na anamjua vizuri, lakini pia ni kocha ambaye umri wake bado mdogo, miaka 29. Wapo wengine ambao kwa hivi sasa bado wapo wanacheza football. Sasa tumtazame fitness coach ambaye pia aliwahi kupita katika klabu ya Young Africans, naye si mwingine ni Redo Biden. Huyu ndiye atakuwa kocha wa fitness katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Elimu yake ni kubwa sana, lakini pia leseni yake ni kubwa. Ana UEFA leseni A ambayo inamfanya yeye aweze kukaa kwenye benchi lolote la ufundi duniani, kwenye bara lolote lile, kwenye nchi yoyote ile anaruhusiwa kwenda kufanya kazi. Huyu ana shahada ya Strength and Condition Specialist, inajulikana kwa kifupi CSCS, lakini pia amesomea masuala ya Personal Fitness Training, Exercise and Fitness Specialist CPT na EFS. Kwa wale watu wa gym, wale watu wa fitness wanaelewa hivi vitu. Kwa hiyo yeye ana shahada ya hivi vitu vyote viwili ambavyo amewahi kusomea. Sasa timu ambazo amewahi kupita ni pamoja na timu ya taifa Botswana, timu ya taifa ya Bangladesh, timu ya taifa ya Togo, timu ya taifa ya Gambia, timu ya taifa ya South Africa. Amepita katika klabu ya Chippa United, Amepita katika klabu ya Young Africans, lakini pia amepita katika klabu ya Bloemfontein Celtic ya huko nchini South Africa. Huyo ndiyo fitness coach. Upande wa kocha wa magolikipa, kuondoka kwa Daniel Cadena, ametambulishwa Wayne Sandlands. Huyu ni raia wa South Africa. Amezaliwa Agasti 23 mwaka 1983. Ana umri wa miaka 40. Wengi wanamkumbuka ama wengi wanaikumbuka tarehe 14 Mei 2011 South Africa walivyocheza dhidi ya Taifa Stars. Huyu alikuja nchini Tanzania na alionekana katika dimba la Benjamin Mkapa. Miongoni mwa timu ambazo amewahi kupita ni Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates, lakini pia timu ya taifa ya Bafana Bafana ama South Africa. Hizi ndizo timu tatu ambazo amewahi kucheza, mbili za klabu na moja ya taifa. Pia huyu ndiye ambaye amebeba kombe la CAF Champions League akiwa na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo huyo ndio kocha wa magolikipa. Wengi mtakuwa mnamkumbuka kutokana na ubora wake aliokuwa nao akiwa na Mamelodi Sundowns, lakini pia akiwa na Orlando Pirates. Tumalize na kumtazama video analyst wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huu naye anatoka huko South Africa. Jopo zima limetoka nchi moja na wanajuana kwa sababu kwa pamoja waliwahi kufanya kazi kwa nyakati tofauti tofauti. Huyu anaitwa Muez Kaje. Huyu ni raia wa South Africa, lakini pia alianza soka rasmi kama video analyst Julai 1, 2015 katika klabu ya FC Stars, lakini msimu wa mwaka 2022 2023 alijiunga katika klabu ya Maritzburg United ambapo huko ndo alikutana na kina Fadlu, lakini baadaye akajiunga katika klabu ya Raja Casablanca kama video analyst wa msimu uliopita, na mafanikio yake ni kuondoka na unbeaten na kuchukua kombe la Botola League pamoja na Throne. Hii ndio crew ama benchi la ufundi la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hizo ndizo rekodi zao. Ukiangalia ni wachezaji, ukiangalia ni makocha ambao umri wao ni miaka 43, miaka 40, miaka 30, miaka 29. Ukiangalia bado ni umri ambao wana energy ya kufanya kazi, lakini pia ukiangalia ni watu ambao wana uchu na wamepita katika timu ambazo wanajuana kwa nyakati tofauti. Katika klabu ya Maritzburg United huko Orlando Pirates wamekutana kwa nyakati tofauti na wanajuana vizuri sana, wanaongea lugha moja, wanatoka nchi moja. Je, wataifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi? Tuendelee na tusubiri tuone nini ambacho kitajili msimu wa mwaka 2024 2025. Jina langu ni Yusuf Katalamula, hii ni Data Sports TV. Kama bado najiuliza wapi utaendelea kupata matukio mbalimbali, zunguka kwenye peji zetu za Instagram tunatumia datasports_tv, lakini Facebook tunatumia datasports_tv, lakini hapa YouTube wewe tu subscribe ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Tayari.